Shauri ni anaelewa sana na uelewa sana wa elimu, hususani walimu walikuwa wakiniambia kwa kwamba bwana Shauri anajitahidi, kwa hiyo uwe unakula unaweka, na mimi kulingana na mazingira ya kiuwezo ukawa ni duni sana, nikashindwa kusema kwa kwamba labda nimsaidie vipi. Maana walimu waliopo pale shule ni walimu watatu.
Tupitishe kidogo kuhusiana, tumeona mtoto anaishi mbali, anachunga mifugo kule na akitoka kule anakuja shule. Kwa nini imekuwa hivi? Watanzania pengine waelewe, yeye anakaa zaidi ya kilomita 7, lakini hapa nyumbani ni mita tu kama 100 kufika shuleni, yani ni karibu tu kufika shuleni, lakini yeye anaishi mbali zaidi kwenye ufugaji kule wa mifugo. Kwa nini nyinyi wazazi mliamua hivi? Ama kitu gani ambacho kilitokea mpaka mkawaza yeye akae mbali tofauti na kuishi nyumbani, akae kivyake?
Ni kulingana na mazingira yani ya kimaisha, kuonekana kuwa kwamba tayari sisi tuna maisha ya duni, ndio maana tukaona kuwa kwamba huyu mtoto ngoja tumpeleke kule ili asimamie zile mali ambazo labda mtu amejitahidi kuzalisha. Ndio maana tukampeleka kule ili yeye akae kule na mchungaji tayari, maana yake yeye awe anasoma akiwa anatoka kule. Yeye mwenyewe kwanza na yeye alihitaji kukaa kule kwa sababu kuona kwa kwamba labda anaweza akatuokoa kimaisha.
Lakini hamuoni kama mnadidimiza elimu yake kwa kukaa mbali zaidi? Maana anasema pengine anatoka umbali mrefu zaidi kuifuata shule.
Yaani kudidimiza maisha yake maana yake inatokana na hiyo huo uduni wa maisha. Lakini tukipata mtu ambaye anatuokoa kutokana na jinsi ambavyo tayari sisi tuna maisha duni, tayari maana yake sisi tuko tayari kumruhusu ili huyo mtu ampeleke kwa niaba ya kutuokoa kimaisha.
Mnapangiaje zamu sasa ya kuchunga? Anachunga muda gani na kusoma muda gani?
Yaani kuchunga maana yake tayari itakuwa imeisha kuchunga tena Kuanzia sasa hivi itabidi yawe yameisha kuchunga.
kuanzia sasa hivi.
Ila
Nazungumzia kuhusiana na yani anachunga muda gani sasa toka aanze kwenda kule, anachunga muda gani na kusoma anatumia muda gani?
Na maana ana miaka kama 5 hivi akiwa anachunga ng'ombe.
anachunga
Lakini pamoja na kuchunga alikuwa anaenda anarudi kwa niaba ya kusoma.
Kwa hiyo kubwa zaidi ni ugumu wa maisha ndio uliamua awe yeye anachunga.
Kubwa zaidi ni ugumu wa maisha. Pasingelikuwa ugumu wa maisha na mimi nisingependelea ili mtoto aende kule na mimi nikiwa huku.
Hapa yeye ndio mkubwa zaidi kuliko wengine na mpaka akachaguliwa.
Yupo mwingine Hekima ndo mkubwa. Yupo mwingine Hekima ndo mkubwa, mwingine ni mtoto wa kike ndo anafuata Adimera. Na maana huyo Shauri nimemchagua ili aende kule kulingana na kichwa.